Ndio ujumbe kwa kweli, huu ndio ujumbe na performance ya wachezaji umeiona ilivyo. Wachezaji wote wako vizuri na wanacheza mpira wa unaotakiwa na mashabiki. Kasi umeiona ilivyo. Sasa sisi kama haya tunafanya mazoezi, tuna hata kule tukienda kama mazoezi, kwa sababu tunataka tukafanye kitu shirikisho. Kwa hiyo watu watarajie mpira mzuri kabisa tunapoelekea visiwani Zanzibar.
Ili pira la leo mnalihitaji?
Hili pira la leo tunaweza tukasema mandi nyama utafuti. Ukimega tonge tu kwenye shimo inadondoka. Ukimega tonge kwenye shimo hiyo ndo vitu vinono ambao wananchi wote wanapenda. Hiyo ni lazima kwa sababu hata nani yule msemaji wa timu pinzani alisema yeye ndo mshindani wake. Kwa hiyo sisi ambayo tupo huku sisi hatuna mpinzani. Sisi tuko wenyewe kama wenyewe. Ndio maana kimataifa tunaenda wenyewe. Tunabeba watu lakini wanadondoka. Umeona? Tunabaki sie wenyewe. Kwa hiyo wenyewe wapo. Kwa kuwa ile timu ni kubwa na wachezaji wengi wanataka kucheza Azam na kuna mwingine anaonekana na yeye mkubwa. Kwa hiyo wale wakawa wamezungumza kwamba mpinzani wao ni Azam, lakini Simba sisi hatuna mpinzani kwenye ligi yetu hii. Nikisema mchezaji kwa sababu kina wachezaji wako zaidi ya 7 wamecheza kwenye kiwango kikubwa kabisa. Ukimwangalia Mohamed Hussein siwezi kumnyima, nikimwangalia Shomari Kapombe siwezi kumnyima, yule Onyango na nani pale na Inonga Baka siwezi kumnyima, lakini tumwangalie Jonasi aliyoyafanya, tumwangalie nani Saido Kanouté aliyoyafanya ni makubwa sana, Pape Ousmane Sakho aliyoyafanya ni makubwa. Kwa hiyo ina maana Simba sisi sio wa mchezaji mmoja mmoja, yani sio kwenye mchezaji wa mmoja mmoja Simba. Yani kwa wenzetu inakuwa hivi, ndio maana unaona mpira tunaocheza sisi ni mzuri kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Ajibu amekuja kuichezea Simba, lakini mpira saa nyingine una bahati. Bahati yake imeondoka, nafasi ya kupata, lakini alipopata alikuwa anajaribu kuonyesha, lakini kujaa kwa wachezaji wa Simba unaona kila mchezaji anayopata nafasi anaitendea vyema, akipata mara kwa mara anakuwa anajihakikishia namba. Unamuona kama Hassan Dilunga HD akipewa nafasi anaifanyia kazi, unaona anatiririka na nini hivyo. Lakini ukimwangalia pia Muiru unamuona bado, lakini unamuona anaonyesha kitu. Kwa hiyo Ajibu haikuwa bahati yake, tunamwombea dua kila laheri kule anapokwenda Azam akafanye makubwa tu, naamini anaweza kurudi kwenye kazi yake.
Na bado unaiona nafasi ya Kibu ikiwa Mugalu tayari ashaanza kunyoosha misuli?
Kibu kuna vitu akiviacha hakika kwamba atakuwa vizuri sana. Kuna vitu akivimaliza tu vile kuvifanya ile anawanao na nini, kwa sababu Kibu ana kila sifa, na mimi nina hakika kabisa nimemwekea kabisa kwenye moyo wangu, na hakika kwenye wafungaji bora Kibu anaweza kuwa mmoja wapo au atafukuzana nao kwa sababu atafunga. Kibu unamuona mpira ukikaa kushoto anapiga mashine, ukikaa kulia anapiga mashine. Kwa hiyo tunapoelekea kumtengeneza Kibu, ujue ni kijana mbichi, kumtengeneza Kibu aliyokuwa na uwezo wa hali ya juu.
Na mnaelekea kwenye Mapinduzi Cup, mtani mtakutana naye huko vipi? Una nini cha kumueleza mtani?
Akifika kule atauona wembe utamkata, wala si nani kule wembe utamkata. Tumekwenda sisi na sisi tuna roho mbaya, tukienda kule hatumtaki yule apate sasa hivi kile kikombe, kwa sababu akipata anakuwa anakuja kwenye idadi yetu ya kuchukua mara ngapi. Kwa hiyo tutajitahidi sisi kile kikombe asichukue. Kwa hiyo tukienda kule Zanzibar hatuna mchezo, tunaenda kufanya mambo makubwa kabisa.
Ongea na wana Simba hivi sasa.
Wanasimba wote wananiu, timu inaelekea Zanzibar, mwenye uwezo wake anayoweza na mwenye mapenzi yake, mwenye nafasi yake, basi twendeni Zanzibar tukaisapoti timu yetu. Au hapana, basi tuendelee kuiangalia. Ikifika hatua ya nusu fainali, twendeni tukaangalie nusu fainali na fainali. Kwa hiyo wanasimba wote wajue kwamba hiyo nani nusu fainali na fainali tuwe kule tukutane.
Unajua uzuri wa Simba wote wachezaji wazuri. Unajua Simba, nataka nikumbushe jambo moja, wakati amchukua Mbwana Ali Samatta, tulicheza na mechi moja na Mbagala Baketi, lakini watu hawakumuona. Viongozi wa Simba kwenye kusajili wako vizuri sana. Tulipomleta Mbwana Ali Samatta hapa, watu wengi wakawa hawamjui. Tukacheza na Mazembe mechi moja tu, Kinshasa na Dar es Salaam, Mazembe akamchukua na sasa hivi yuko Genk kwa anacheza. Kwa hiyo tulipomleta Emmanuel Okwi wakati ana miaka 17 kutoka Villa Uganda, wengi walikuwa hawamjui. Kaja hapa kakaa sana benchi ujue. Alipoanza kuwasha watu kama hivi Okwi Okwi Okwi, hata ukimrudisha leo amekuwa mtamu. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Hata wale wachezaji unamuona kwa mfano kama huyo leo amekiwacha sana Sakho, mpaka mimi nikajisikia huzuni kocha kumtoa, nikasema huyu vipi? Na kumtoa kwa Sakho ndio akaanza mamfuta kupanda.
Lakini Simba ile ni Simba tamu, na ndio maana hata Mzaramo ananiambia siku zote watili wandu Mlungu pakatali. Ogopa watu, Mungu yuko mbali.
Mungu yuko mbali.
Na siku zote Mlungu shibidu wakunani kawia pasi na wapasi akaenda kunani.
Wapasi naye. Lakini pia hivyo hivyo Mbaiwayu.
Sijitie kwenye kundi la ninga. Maana akachanika mabawa. Ninga anaruka umbali mrefu uje kuliko Mbaiwai. Kwa hiyo Mbaiwai akijitia kwenye kundi la ninga anaweza kuchanika mabawa. Kuna bwana mmoja akajitia Mbaiwai, kajitia kwenye kundi la ninga. Kaenda mechi moja tu. Kwenda na kurudi amevua mpaka mashata na mashana kama anacheza ndondoka hapo vile. Oh, chezeni kazeni kazeni. Mpira wa kimataifa hutaki vile. Unataka watu wenye elimu, wanaenda kuchukua mtu kwa propaganda akashabikia mpira. Na ndio maana kwenda mechi moja wametolewa wamerudi, tuko ligi yetu ya madafu hii. Sisi kucheza ligi hii. Sisi kucheza ligi hii basi tuko sababu ndio tuko Tanzania. Lakini sisi kwa sio ligi yetu sisi.
Labda kwa kuwanufaisha wasikilizaji, kuna kitu wengine watakuwa wagumu kuelewa ulivyowatajia Mbaiwayu asiingie kwenye kundi la ninga, labda hawajajua Mbaiwayu ni nani na kwa nini ukasema hivyo.
Ndio.
Mbaiwayu ni kinega.
Unajua kuna timu hapa inakujifananisha na Simba. Timu hiyo ukitafuta barani Afrika hata kwenye 100 hawapo. Sasa wao ni Mbaiwai.
Ambayo Mbaiwayu ni kinega.
Ni kinega.
Sasa kinega akienda mawinguni kule upepo mkali atachanika mapaja.
Lazima achanike mabawa. Kwa hiyo Simba anaruka umbali mrefu.
Lakini ninga, haya ninga nani ndo wajue sasa.
Ndio wajue. Naongozwa na mtu mwenye akili timamu, bilionea kijana, tajiri Afrika. Huyo ndo anasema. Na ndio maana timu aliichukua mwaka 93. Ikafika robo ikacheza mashindano ya CAF. Kaichukua 2018. Tumeingia group stage mara tatu. Wanacheza na Mohamed nini? Yule tajiri.
Na mpira anaujua.
Yule tajiri, wewe fuatilia story yake.
Alianza kuionyesha nia mapema.
Alipoichukua 2003, tukacheza finali hapa. Wakati Selemani Matola Velo ni kocha yule. Alipochukua 2003 akaja akaibwaga. Alipoibwaga tukacheza wapi? Alipoibwaga tukaicheza wapi? Alikucheza kokote. Kaja tena kuichukua 2020 na 2018. Tukaingia group stage na robo finali mara 4 mfululizo. Mohamed tajiri na kuwekeza kwenye mpira anaweza, na hakuna atakayemfikia katika Tanzania hii.
Na tutamsapoti sana.
Pengine
Wale wengi wanaoturudisha nyuma kimaendeleo hatuwezi. Mudi anafanya kazi kubwa, tutamsapoti sana.
Lakini Mzaramo tumesikia kwamba ile michango pengine kumbe ni ya usajili ile bwana, na sio kuchangia uwanja.
Hayo maneno yetu ya utopolo, kwa sababu sie tushaweka nia na nia inakwenda, na viongozi wako kwa ajili ya utaratibu mwingine jinsi gani ya kuchangia. Kwa hiyo sisi wala hatutasita kuendelea kuchanga, na kila mwana Simba namwambia ukiwa kama mfuko kwenye simu yako unayo 10,000 basi jitahidi 2,000 itupie tu, kama unayo, kama hujafanya kitu. Ukiwa na laki 30 20 tupia tu. Huu mchango na ni wa kuendelea, mchango endelevu. Kwa hiyo tuendelee, tunafanya kitu chetu. Hii Simba ni yetu, na kwenye kitu chetu lazima tuwe wenyewe tufanye jambo letu. Kwa hiyo
Na kwa kumalizia, pengine kwa faida ya watazamaji, Mbayuwayu ni nani?
Mbayuwayu ni kinega.
Si hao topolo.
Kwa hiyo akiingia kwenye kundi la mwewe kule, ina maana lazima uchanike mapaja. Wewe hawezi kufika, yeye mwisho wake hapa. Ndio matu nani, ndio hawa utopolo. Ukiingia kwenye kundi la ninga, basi hiyo. Kwa hiyo kundi la ninga ndio ambayo sisi tupo sasa hivi shirikisho. Yes, umeona kaingia kashachanika mabawa.